Mi bwana, hii Ramadhani mi itanishinda. Yaani mtu unakaa na njaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwani lazima? Mi bora nilale njiwe moja tu. Bora ingekuwa inakuja nafikiri kombe la dunia kwa mwaka mara 4.
We anko, we anko, we anko!
Nini? Ah.
Ndani unagaragara nje kama mtoto mdogo hapa.
Asumani anitafuta eh? Yaani mimi hapa Saumu umenikamata nisilale hapa nsigalegale nijiachie eti kwa sababu wewe unaongea. Saumu nitese, wewe mwenyewe unije uniongeongee unisakame hapa.
Jitu zima nalialia ovyo tu mpaka mimi nakushinda mtoto mdogo. Kaza ye mtoto wa kiume.
Wewe ishia hapo hapo kiume nini? Hiyo kufunga nyewe sio rahisi hapa yenyewe mimi najikaza kaza tu ndo vile sina jinsi. Alafu unakuja hapa wewe mimi najisikia kufa kufa.
Sikia.
Nini?
Kwani nimekukamata sana eh?
Anko amenikamata hapa nasikia angli angli, utumbo mkubwa kana utumbo mdogo hauna ushirikiano.
Kama imekubana sana nenda ndani ukanywe maji usije kuzimia bure hapa.
Kweli anko, alafu ujue muda mwingine una akili. Mimi nimelala tu hapa nilikuwa hata sina hata wazo hilo. So umenikamata. Anko nikienda kunywa maji usemi eh?
Sisemi anko, na pia kabisa sisemi.
Kweli.
Simwambie hata mtu anko eh.
Tupinge siri yetu wawili, usimwambie mtu anko ni stili, sawa eh?
Haya.
Haya, nikakazie kazie eh?
Kakazie.
Usiseme sawa anko eh?
Haya.
Haya eh? Siri eh?
Haya.
Sawa.
Ha, aenda kunywa kweli maji. Unajua anko mjinga eh? Akinywa tu kanyaga. Sasa unastuka nini? We kunywa jiachie kobe maji matamu eh?
Mimi nimeshtuka. Sasa nishtuke nini wakati wewe ndio ulinishauri nije kukazia swaumu hapa? Alafu chengine, haya maji naona sijui yametoka Dawasco leo. Matamu haya, nje uonje.
We, mi sio mjinga, nimefunga. Sitaki dhambi mie.
Ah, kumbe umenitia chakabovu eh? Wewe si umenishauri mimi kakazie swaumu sijui utakuja kufa. Sasa hivi umenibadilika. Asumani, Mungu anakuona. Basi nifichie siri yangu Asumani, usimwambie mtu sawa eh, mtoto mzuri. Mimi nimefunga na leo sijanywa maji hapa nachezea chezea sawa Asumani. Mimi sitaki kufanya dhambi hapa na pretend tu. Unaona eh? Nagusa gusa tu maji yangu. Kwa natawaza nikaswali.
Utajua mwenyewe. Wewe endelea ulichokuwa unafanya ila
Yaani mke wangu bora uliporudi.
Kwa nini mume wangu? Mbona unasema hivyo?
Unajua mke wangu, watu kama sisi tunaofunga vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tupikiwe mapochopocho, maana kuhimili funga si mchezo. Ah, nawe niambie kinachokukolesha kinafiki nini?
Mume wangu, mbona mkaripia hivyo mtoto? Utajuaje kama anaumwa kifua je?
Nani anaumwa? Huyu haumwi wala hana lolote. Unafiki tu, mimi naishi naye pale kila siku. Sema tu kuna neno hapa nimezungumza ndo analeta unafiki wake. Hana cha kuumwa, hana lolote.
Aha, baba hujui ugonjwa wangu eh? Leo bombani uko unafanya nini? Au nimwambie mama?
Asumani, usimwambie mama yako bwana, usimwambie mama yako.
Subiri kwanza. Asmani mwanangu, kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na babako? Maana kuna vitu sivielewi mnanichanganya hapa. Asmani, hem niambie ukweli, kuna nini hapa?
Hamna kitu mama, lakini nyumbani kwetu Ramadhani ni party after party. Party after party.
Asmani, mbona unazidi kunichanganya? Kuna nini kinaendelea kati yenu? Mume wangu, ni nini hiki ninachokiona? Ina maana wewe Ramadhani watu wanafunga, tunafunga huko, wewe unaenda disco.
Amna, mimi siendi disco, huyu mtoto tu katuni hizi anazoziangalia. Mimi ndio maana nakwambia usilipie vingamuzi, anakopi vyakula analeta huko. Hebu angalia anavomenya.
Party after party, hata mimi babake sivirudi bwana. Party after party.
Kwa hizi ni katuni.
Hamna, anapenda sana matani huyu. Ni hizo hizo.
Mbona unapenda kunichanganya mume wangu lakini nini kinaendelea? Yaani nataka jibu sasa, nini kinaendelea?
Anaangalia sana bolingo huyu, anapenda matani sana mwanao.
Ah! Yaani Mungu wangu nazidi kuchanganyikiwa. Yaani hapa nazidi tu kutia aibu hapa barabarani. Hem, twende kwanza kwa nyumbani.
Na twende usiangalie bolingo Asumani. Asumani, mimi ujinga ujinga wako siupendi. Nimekuita hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Habari za kumwona mama yako unajifanya unanitishia tishia, oh, sijui nitamwambia nini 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 kama mimi sijafunga, mimi hiyo tabia sipendi. Wewe unajua kabisa mama yako yule swala tano, eh? Akija kujua kama mimi sifungi kobe kabisa, unafikiri itakuwaje? Nitalala wapi? Naomba mdomo wako ufunge, siutaki. Nishakwambia mapema. Sasa sio hapa tunaongea unafika kule eti hajafunga huyu si nini, nitakupiga makonzi bubu. Siri ni ya watu wawili. Unatakiwa uwe na kifua mtoto wa kiume.
Kwa hiyo umekuja hapa kunichamba, si ndio?
Mimi sija kukuchamba, mimi nimekuja kukuelekeza. Mimi nachotaka mimi ni amani mule ndani. Huu mwezi mtukufu, mama yako ndo kwanza karudi. Wewe unadhani nakutana na skendo hiyo inakuwaje kwangu? Mimi nimekuja hapa jambo langu ni moja. Ushanielewa Asumani? Mimi nataka unifichie siri. So tena unanitishia tishia, mimi ni baba yako ujue.
Hata kama babangu ulitumwa usifunge, dini gani nausema hivyo?
Sawa, najua dini haisemi hivyo, lakini wewe si ndio uliniambia mimi nifungulie, au sio wewe? Mimi si nilikuwa nimejikaza pale nimelala na garagara, umekuja oh, sijui nini na nini na nini, kumbe ulikuwa unanitrap, si ndio? Uliniwekea mtego ili mradi unisumbue namna hii, si ndio? Mimi bila wewe singefungulia, au nakusingizia mimi wewe? Nakuuliza nakusingizia?
We usinishirikishe. Ni lazima mwambie mkeo kama we ni kobe.
Aya, yaani Asumani hapo ndo unaponichanganya. Kia Mungu mwambie mama yako, mimi niko tayari kukupa chochote ile. Nifichie siri, wewe niambie unataka nini, mimi nitakupa Asumani, usimwambie mama yako, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Eh, babangu.
Sikia baba, nipe shilingi 20,000 kufichia siri yako.
Fresh, mimi nakupa hii hela. Ila Asumani 20,000 nyingi. Nakupa 20,000 domo lako lifunge. Sasa nikusikia unaanza bwegeje bwegeje, tutagombana. Si unaona hii hapa hii, unaona miteze miwili kabisa Asumani. Ujue hii tunakula wiki mbili. Shika. Tumemaliza. Unidai sikudai, umbea ubaki hapa huu. Sasa nikusikia unaongea. Si unaona umenikamata, nitakukomesha.
Bye, nishakuwa tajiri sasa hivi. Doni fumbwe, ngoja niende zangu Wasafi.
Nuza bana banene nuza. Asumani! Asumani we!
Naam mama.
Sasa sikia Asumani. Nataka uende pale kwa Mangi ukanichukulie kiberiti, afu mwambie vile lake nitampitishia, sawa?
Sawa.
Fanya haraka.
Lakini mama, kuna kitu nataka nikwambie lakini mdomo hutaki, sijui kwa sababu gani.
Hivi Asumani, hicho kitu ni kitu gani? Yaani toka siku ile nimekuja kila kitu unaniambia nusu nusu nusu. Una shida gani? Na leo usiponiambia hicho kitu usiniambie tena. Umenielewa?
Mwenzio baba, ko au basi. Ngoja zangu niende dukani.
Hivi Asumani, na matatizo gani sasa hivi mwanangu huyu jamani? Au msiniambie matatizo yenu wenyewe basi.
Mke wangu mimi haya maduda madafu kufua tena nimechoka. Haya mengine tutaendelea kesho.
Usikate tamaa mume wangu. Alafu mume wangu,
Nini tena mke wangu, ushaanza maswali yako. Ah, unasemaje?
hivi mtoto wetu namuelewa kweli? Kibinafsi nashindwa kumuelewa kabisa. Kwa sababu toka siku ya kwanza nimeingia humu ndani, vitu vyake ananiambia nusu nusu, nashindwa kujua ana shida gani. We kama baba naomba ukae naye ili umuulize vizuri ujue tatizo lake.
Kuna kitu nataka kukwambia. Achana na Asumani mke wangu. Asumani mimi ndo nimekaa naye namjua vizuri. Tabia zake hivyo hivyo za mgando mgando mgando. Anataka kuongea na sita, anataka kuongea na sita. Kwa hiyo usimwekee kichwani, atakusumbua sana akili yako. Wewe niachie mimi.
Basi sawa mume wangu, mazali wewe baba umesema hivyo kupo sawa. Mimi na imani wewe ndio utafuatilia. Haya, mimi nawaachia wenyewe bwana.
Haya, hamna shida.
Mbona mimi niende zangu hivi?
Sawa, hamna shida mke wangu. Eh? Huyu Asumani ananichanganya akili yangu.
Mimi nimempa shilingi 20,000, afu bado tena anatishia anataka kumwambia mke wangu. Ama zake ama zangu atapita.
Baba, mbona umeshika kichwa? Nini shida?
Unajitoa akili, si ndio? Nakuuliza, unajitoa akili? Mimi nimekupa shilingi 20,000 wewe ili unifichie siri. Lakini unaona kila siku na mama yako ananiambia mimi kuna kitu nataka umwambie. Faida yako nini? Nia yako nini hasa?
Nia yangu kusema ukweli, mimi sitaki kusema uongo.
Ah, kwa hiyo unajifanya kigeugeu, umenigeuka, si ndio? Ina maana umemwambia ukweli mama yako kwamba mimi sijafunga hata moja. Siku ile nimeenda kwenye tenki pale kwenye bomba nimekunywa maji, kwamba mimi kobe la mchana, si ndio? Nimekupa 20,000 ili unitunzie siri yangu, si ndio? Umemwambia kila kitu. Yaani kwamba mimi baba yako kobe, mimi baba yako nini? Sina kuuliza.
Aka sijakuchoma. Angalia huko nyuma umejichoma mwenyewe.
Niangalie nyuma nini? Wewe unataka kuniambia niangalie nyuma nini? Hata kama mimi sijafunga, usinitishe, naangalia ndio. Mke wangu.
Mke wako nini? Endeleeni tu kuongea mliokuwa mnaongea. Ina maana hii ndio siri mliokuwa mnaificha siku nzima. Mimi hapa nawauliza kuna kitu gani, ndio hii. Mume wangu huna haya, unafanya haya mbele ya mtoto na mtoto anaona. Hey, nashindwa kukuelezea we mwanaume.
Hamna mke wangu, tumekupatia. Leo sikukuu ya wajinga.
Aha, hapo sawa mume wangu. Nikajua kweli hujafunga. Haya mume wangu, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Afadhali.
Una bahati umesalimika. Ngoja zangu niende nyumbani.
We kuja hapa nipe